Nataka nikuulize, kwa nini mapigo ya moyo wako yameongezeka? Kwa nini unazidi kuomba lakini magonjwa yanazidi kukuandama? Kwa nini kila unapojaribu kuombea ndoa yako ili ipate amani, lakini ndipo inazidi kuvurugika na kuharibika? Unaombea uchumi wako au chochote kwenye maisha, lakini ndipo vita inazidi kuongezeka. Kumbuka, tunapomsogelea Mungu zaidi, ndipo na shetani anaongeza spidi na kasi zaidi ya kutuumiza. Kwa hiyo the way unavyozidi kupanda kiroho, ndo the way vita yako inaongezeka zaidi. Huenda mwanzo kabla ya kuokoka ulikuwa na vita tu ndogo, lakini unapozidi kupanda unazidi kupata vita kubwa zaidi. Mfano, mtu ambaye hajaanza kumtumikia Mungu anaweza kuwa na vita tu ya kifamilia, ya kawaida, ya majirani, lakini unapoanza kumtumikia Mungu utakuwa pia na vita ya falme na mamlaka za kuzimu zinazopambana na ufalme wa Mungu. Soma kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 19 mpaka 18, 19, 20. Anamwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nalijenga, wala milango ya kuzimu. Kwa hiyo the way unavyozidi kuongeza spidi ya kumtumikia Mungu, kumpenda Mungu, kushika amri za Mungu na sheria ya Mungu, ndo the way adui anazidi kupambana na wewe na wanazidi kuongeza nguvu na spidi. Kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11 mpaka 17, tunaona shetani, lile joka jekundu, lile dragon jekundu liliposhindwa kumla Yesu alipozaliwa, likamkimbiza Mariamu. Tunaona linatema maji kama mto, lakini ardhi inamsaidia mwanamke na linamezwa, au maji yale yanamezwa. Lakini cha ajabu, aliposhindwa kumwangamiza yule mwanamke, aliposhindwa kumwangamiza Yesu Kristo, tunaona linawafata wale wanaoshika ushuhuda wa Yesu Kristo na wanaoshika amri za Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunashika ushuhuda wa Yesu Kristo na amri za Mungu, lazima tujue tuko kwenye vita ya kila siku. Kumbuka hapa duniani hatupo kwenye mchezo wa amani, tupo kwenye mchezo wa vita. Kuna vita kubwa kwenye ulimwengu wa roho kati ya vita ya Mungu na vita ya shetani. Kazi ya shetani, Yohana 10:10, yeye ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Mungu anapokubariki, Mungu anapokunenea mema, kama alikupa kipawa, karama, vitu vizuri, shetani anapambana kukuharibu. Sasa lazima uchunguze na utembee vizuri na Roho Mtakatifu ili usiende kwenye madhabahu za shetani, ili usiende kwenye makanisa yasiyomtukuza Mungu sana. Ukitoa sadaka au kaombea kwenye madhabahu za shetani au kafunga kwenye madhabahu za shetani, unafunga maisha yako, unatoa sadaka na kujiunganisha na huyo ibilisi, lakini pia unajiunganisha maombi ya kipepo kwenye madhabahu au kwenye miungu ya kishetani. Kwa hiyo ndo maana Yohana wa kwanza 4:1 anakuambia tusiamini kila roho, tuzijaribu roho zote, maana manabii wengi wa uongo wameongezeka, wengi wanaopambana na maisha yetu. Wengi leo kuna watu wanateseka, wengi wanaumia kwa sababu waliingia kwenye madhabahu zisizo sahihi wakafungwa. Leo hawana tumaini tena, wako kwenye vifungo vikubwa na wenda wameonewa, wanaibiwa, wanateswa na wamefungwa. Lakini kuna wengine leo wanaumia kwa sababu waliwaamini marafiki zao ambao waliwaachilia maisha yao. Wengine ni ndugu zao wamewaumiza, wengine ni watu wao wa karibu, wengine ni kwa sababu ya kutomjua Mungu tukaishi maisha ya uovu, ya dhambi, ya kutomthamini Mungu. Leo mabaya yametukuta. Sasa yote kwa yote, nataka nikwambie nini? Unaweza kushinda. Unashindaje? Ili uweze kushinda hiyo vita, lazima ufikie hatua ubadilishe mawazo yako. Ukisoma Waefeso 4:22 mpaka 24, anakuambia tuvue utu wa kale, tuvae utu upya. Tuondoe mawazo mabaya, tujenge mawazo mazuri. Tuteke nyara fikra na mawazo yetu yapate kumtii Kristo na tuondoe maasi. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Lakini pia tuvae silaha zote za Mungu. Ukisoma Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 18, anatuambia tuvae imani, tusome neno la Mungu, tuwaombee watakatifu wote, tuvae haki, tuseme kweli, tuzungumze, tutembee katika wokovu, lakini pia tuweze katika sala zote na maombi yote tukiwaombea watakatifu na tukijiombea na kusimama katika kweli. Kumbuka hapa duniani unaweza kuomba sana, unaweza kufunga sana, lakini kama hautendi haki hakuna chochote utakachopata. Kama hausemi kweli hakuna chochote utakachokipata. Kama hausamei hakuna chochote utakachokipata. Kwa hiyo dhambi ndo msingi mkubwa unaozuia Kitu chochote chema tusikipate kutoka kwa Mungu. Soma kile kitabu cha Isaya 59:1-2, anakuambia mkono wa Mungu haukupunguka ili usituokoe, na sikio lake si zito isitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini pia ukifuatia kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 16, wa 15 mpaka 20, anakuambia tujioshe, tujitakase, tuache kutenda mabaya, tutake hukumu kwa haki, tuwasaidie wajane, tuwasaidie yatima, tuwatetee wajane. Lakini pia anakuambia kwamba tukifanya hayo, dhambi zetu hata kama ni nyekundu kama bendera, kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Anakuambia tukikubali tukatii tutaokolewa, lakini tukikataa tukaasi tutaangamizwa, maana neno la Mungu limesema hayo. Nataka nikuite katika ufalme, nikwambie unaweza kumwamini Mungu tena, unaweza kutembea kwa ushindi tena, unaweza kubarikiwa tena, unaweza kutembea katika utakatifu tena. Usichoke, usikate tamaa, wala usikatie tamaa maisha yako, bila kujali ni maumivu mangapi, ni vita ngapi, ni wangapi wamekudhalilisha au umetenda dhambi ngapi. Leo amua kusimama na Mungu tena, utaokolewa, utashinda na utabarikiwa. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.